Unaiachia ili iwe inaenda kidogo mdogo, au tuachie nyinyi hapo, sisi tukaitoe tuachie.
Wanaosema mteja kamuoga.
Mambo leo au mkoba chini.
Yaani wamebaini kwamba umeme umewekwa sio kisheria, wamepitia njia za panya, wanaweka njia za panya.
Unasikia? Bado.
Mimi naitwa David Robert Mlomera, mkazi wa kijiji cha Dilifu. Mimi namna nilivyopata umeme, nilikutana na jamaa mmoja hivi barabarani tu kwenye mishemishe zangu. Baada ya hapo tukawa tumeongea naye, akaniletea nguzo. Na kuhusu mawasiliano, manake kwaga natumiaga simu ndogo nikawa nimepoteza, sina namba yake.
Kwanza, athari ambazo unaweza kuzipata ukijiunganishia umeme kinyume na utaratibu. Hii nguzo ambayo tumeikuta hapa, nyote mnaona ni nguzo ambayo imeokotwa, ni ex-site. Imeoza kabisa hii nguzo. Amekuja akajisimamisha. Nguzo yetu huwa tunachimba 1/6 ya urefu wa nguzo shimo kwenda chini. Huyu mnaona amechimba futi 2, hata mita 1 ifiki. Kwa hiyo madhara hii nguzo ingetokea mvua hapa inaweza ikadondoka ikaangukia watoto na watoto wakapata madhara. Pia kitu cha pili ambacho amekifanya huyu mteja ni kwamba amechukua mita ambayo alionyesha nyumba ya ndugu yake mwingine eneo hili hili la kijiji, akaihamisha akaileta katika nyumba yake kinyume kabisa na utaratibu. Kwa hiyo ni madhara haya ambayo yanaweza kupatikana.
Nashukuru mhandisi.
Asante kwa majina naitwa Abedi Hamadi Abedi, ni afisa usalama wa mkoa TANESCO Katavi.
Sauti.
Kama mnavyoona siku ya leo tulikuwa na zoezi kama wenzangu walivyotangulia kusema. Zoezi hili linabaini kuangalia matumizi na vitu ambavyo shirika linahitaji katika kupata mapato. Sasa basi, mteja huyu tumemkuta kajiunganishia umeme kinyume na taratibu, tunaita illegal service line. Kwa maana hiyo, mteja huyu amejaribu kuhujumu shirika kwa sababu mapato hayo ambayo shirika lingepata yeye amepitia njia tofauti. Kwa nini sasa tunasema leo tumemweka katika mazingira haya? Ni kwa sababu tunataka kubaini. Tukisha baini hilo, lakini tutachukua taratibu za kisheria ambazo sasa zitambana pia aweze kututajia hao waliofanya hii kazi, kwa sababu ni kosa. Mmeona tumeanza na mteja, mteja amefanya kosa. Kufanya hivi, kushiriki na kishoka, na yeye anaingia katika nini? Kufanya kosa. Kwa maana hiyo sasa sisi tutamchukua huyu leo na niseme tu kwamba niwaambie wananchi wa Katavi, masuala haya ni mabaya kwa sababu unapoingia katika uhalifu na wewe unajumuisha moja kwa moja katika kutenda kosa. Kwa hiyo mteja huyu ameshiriki kutenda kosa. Sasa na ukifanya hivi ni kosa kwa mujibu wa sheria zetu. Sio wananchi hawana elimu, ni wachache sana, lakini ukiangalia tuna programu hiyo toka mwezi wa pili, tunatoa elimu, tunazunguka katika maredio na vitongoji pamoja na vijiji mbalimbali. Kwa hiyo wananchi wana elimu hiyo, ni wachache sana ambao hawana elimu. Kwa hiyo sasa kufanya hivi, anajua kabisa alitendalo huyu, anafanya kwa makusudi kwa ajili ya kukwepa tu gharama, anapita shortcut, kwa sababu kwa njia hii, kwa maana hiyo atalipa kichache kuliko kile ambacho kinakusudiwa, na watu wengi wanapenda vitu rahisi. Sasa vitu rahisi vinaleta shida, na ndio maana nasema wananchi wasikubali, na kama wale watu wenzangu walivyotangulia kusema, lazima ulipie kupitia control number. Urahisi haufai, utaingia katika matatizo makubwa sana. Vimefanyika na tumekwisha baini sehemu zingine na tumekwisha fanyia kazi, na wengine wamekwisha pelekwa mahakamani, wengine wamefungwa, wengine walikubali na kulipa fidia. Kwa hiyo inategemeana tutakavyozungumza na namna ambavyo mteja atarespond au atatoa majibu. Lakini sasa kimsingi kabisa ni kwamba tunawasihi wananchi wasishiriki katika vitendo hivi, ni hujuma kwa taifa letu.
Jina naitwa Petronella Gerard. Kwa maoni yangu mie, nilikuwa napenda kuwaambia wananchi.
Au wanakijiji cha Dilifu, unapotaka kuvuta umeme inatakiwa fata utaratibu wote unaotakiwa. Unafika kwenye TANESCO pale, wanakupa maelekezo, wanakuja kukufungia. Usikubali kudanganywa na mtu wa aina yoyote ile ambaye husiki na TANESCO.
Kwa jina anaitwa Aneti Klini Mwantima, mwenyekiti wa kijiji Dilifu. Leo nimekutana na changamoto, baadhi ya kijana mmoja amejichukulia umeme bila kushirikisha watu wa TANESCO, lakini baada ya kumhoji inaonekana elimu ilikuwa sio nzuri, hajui maana. Kwa hiyo nilikuwa naomba shirika la TANESCO waweze kufika kijijini na kutoa elimu kwa wananchi wengine ili wasiweze kujichukulia, kukutana na washoka na kuchukua kujiwekea umeme kinyume cha sheria. Kumbuka kwa sasa hivi umeme hauna muda mrefu kufika katika vijiji vyetu, kwa hiyo wananchi wengi hawajui ule utaratibu. Kwa hiyo nilikuwa ndo maana nimeomba kwamba waweze kupewa elimu. Wakitaka kuvuta umeme wanatakiwa waende wapi na wafate hatua gani ili kupunguza dhari kama tunayoiona leo.